Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-bashir an-nadhir alladhi arsalahu Allah rahmatan lil alamin. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukisoma katika Suratu An-Nahl aya 125, Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, kwamba aya hii Mwenyezi Mungu anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lingania katika dini ya Mola wako kwa kutumia hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Hapa kila mwenye kulingania anafunzwa na aya hii asiwe ni mtu mkorofi katika jamii. Anatakiwa kulingania kwake watu wavutike, wamsikilize, wanufaike, kama tulivyosema katika aya iliyokuwa katika Ali Imran kwamba ukhrijat linnas, kwamba watu wametolewa kwa ajili ya watu wengine. Kila mmoja ajione hivyo, dawa yake isiwe ya kejeli, dawa yake asidhalilishe watu wengine, dawa yake asimtukane mtu yoyote. Ndiyo sheria inavyotaka, na ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Makka, watu wa Madina wamepewa dawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuna hata mmoja katika aliyelinganiwa na Mtume akadai kanyanyaswa, akadai kadhalilishwa, katukanwa, wamemfanyia kejeli. Haikutokea wakati wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi leo dawa yetu ili ifanye kazi, chunga nidhamu ya huyo unayezungumza naye, chunga heshima yake, jali utu wake, jali ubinadamu wake, kwani wewe unaweza kumdharau katika jamii nyingine, yule ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo si vizuri kukejeli na kumtukana mtu katika masala ya dawa. Kila mmoja atumie kigezo cha aya hii kwamba kila mtu amlinganie mwenzake katika dini hii kwa kutumia hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Upole, busara zinahitajika katika kazi ya kuwalingania watu. Hata katika familia yako, jitahidi sana unapozungumza na watoto wako, unapozungumza na mke wako katika masala ya dini. Pengine unawaambia nyinyi, mbona mnakuwa wazito kuswali, mbona mnakuwa wazito kutoa sadaka, mbona? Basi tumia hikma na busara, kwa sababu sheitani eneo hilo ndio anacheza kuvuruga. Kwa hiyo ni wajibu kila Muislamu atumie aya hii, awe anatumia hikma na busara na upole ambao tumeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kusema siku moja, aliwaambia, ma kana rifqu fi shay'in illa zanahu wama nuzi'a min shay'in illa shanahu, kwamba haukuacha kuwa upole katika kitu, yani upole ukiwekwa katika jambo, basi upole ulipamba jambo lile, na ukiondolewa upole katika jambo, basi jambo lile huharibika. Tulinganie ndugu zetu, jamaa zetu, familia zetu, kama alivyotuagiza Mwenyezi Mungu, bil hikmati wal mau'izati al hasana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa Dhi an-Nurayn Uthman ibn Affan wa Bab al-Ulum wal-Hikam Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa baqiyat ashab Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ighfir li jami' al-mu'minin wal-mu'minat wal-muslimin wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.